Ya wakazi 134,000 wilayani Sengerema mkoani Mwanza wanatarajia kuondokana na tatizo la ukosefu wa maji safi na salama baada ya mradi mkubwa wa maji wilayani humo unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 20 kukamilika kwa asilimia 95 za utekelezaji wake. Mwandishi wetu Henry Kavirondo kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Akitoa taarifa ya mradi huo mbele ya kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoa wa Mwanza MWAUWASA, Mhandisi Anthony Sanga amesema mradi huo unatarajia kukamilika Machi 31 mwaka huu.
Mradi huu unajengwa kwa maana process za kusafisha maji pamoja na kuchuja zitakuwa zinafanyika hapa, na baadaye kutakuwa kuna pampu ambazo zinaunguruma pale ambazo zipo actually zinapeleka maji katika mlima unaitwa Nyamazubu pale juu, na yale maji yanakwenda kwa mseleleko mpaka eneo la mjini takriban kilomita 20 kutoka hapa tulipo.
Katika mradi huo unaotekelezwa na kampuni ya ujenzi kutoka nchini China, yani China Civil Construction Corporation, serikali ya Tanzania imechangia asilimia 15, wakati Benki ya Maendeleo Afrika AFDB ikichangia asilimia 85.
Kwa maji haya ya Ziwa Victoria, lazima tushukuru Mungu, lazima tushukuru sana serikali ya Tanzania kwa kuhakikisha kwamba tatizo lile la maji katika maeneo haya sasa ni historia.
Vijiji vyote ambavyo bomba limepita tumesha waunganishia maji watapata, lakini bado vijiji na vitongoji vingine ambavyo hiyo ni kazi ya serikali tunaendelea kusambaza. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mmeona wizara yenu namna inavyohangaika kuhakikisha tunapeleka maji kwa Tanzania.
Baada ya ziara hiyo kukamilika, baadhi ya wajumbe wa kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji wakazungumzia umuhimu wa mradi huo kwa wakazi wa wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza waliokuwa wakikabiliwa na adha ya ukosefu wa maji.
Tuwaombe pia wananchi wa Sengerema wajitahidi kutumia fursa hii kuhakikisha kwamba wanavuta yale maji wanayatumia. Yale maji wanaweza wakatumia pia kwenye kilimo kwa ajili ya umwagiliaji.
Kukamilika kwa mradi huu wa Sengerema kunafungua au kunatoa fursa kwa waziri na sisi wabunge kujifunza namna bora ya uendeshaji na usimamiaji wa miradi kama hii ambayo inasimamiwa, inatolewa fedha.
Henry Kavirondo, Channel 10,